Jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wananchi kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kulinda na kutetea rasilimali za taifa kwa kuwa lengo lake ni kuwanufaisha Watanzania wote.
Makonda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa makabidhiano ya magari chakavu 26 ya jeshi la polisi kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo huko mkoani Kilimanjaro. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Godfriend Mbuya.
Maalum. Shamra shamra ya shughuli ya kukabidhiwa magari 26 ya jeshi la polisi ambayo yanasafirishwa na magari ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ kwenda kufanyiwa matengenezo. Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya amemweleza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba jeshi hilo pamoja na ufanisi wake linakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Kwa vitendea kazi pamoja na rasilimali watu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unajua jiji lako la Dar es Salaam linazidi kupanuka siku baada ya siku. Kuna sehemu ambayo miaka iliyopita kulikuwa ni mapori, lakini sasa hivi ni makazi ya wananchi. Kwa hiyo jiji linapanuka kwa kasi kubwa sana.
Akizungumza katika hafla hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wananchi kuwa wazalendo na kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kutetea rasilimali za taifa.
Tumuunge mkono rais wetu. Hafanyi kwa nia yake, anafanya kwa nia yetu. Tulimchagua wenyewe, tukampa jukumu. Angetaka angechukua mafedha, angejitunzia hata Uswizi kule ambako zamani ilikuwa inafahamika ndio akaunti zilikuwa zinafunguliwa za watu wanaweka mafedha yao kule. Lakini bado unamuona rais anayebana matumizi na kubaki ndani ya nchi kuhakikisha anawatumikia wananchi wote.
Makonda ameelezea dhamira yake ya kulisaidia jeshi la polisi kwa kugharamia matengenezo ya magari 56 ya polisi mkoani Dar es Salaam na kutoa msaada vifaa vingine mbalimbali.
Tuwe na bastola 500, tuwe na mikanda, tuwe na radio call. Hivi vifaa vitakavyokuwa rahisi kwa askari wetu kutembea navyo kiunoni, kama unavyoweza kuona askari wa Marekani. Ndio ndoto ya mkuu wenu wa mkoa wa Dar es Salaam kuona askari wa Dar es Salaam wanakuwa hivyo. Nakamilisha utaratibu wa kuwapatia pikipiki 200. Magari haya 26 ambayo ni mabovu ndio magari ambayo nimeamua kuanza nayo.
Baadhi ya viongozi walioshuhudia zoezi la kuondolewa magari 26 kwa ajili ya kwenda kufanyia matengenezo wakatoa pongezi zao kwa serikali.
Kuweka kamera kwenye jiji la Dar es Salaam, kuweka kompyuta kwenye vituo 20. Kwa kweli tunampongeza sana.
Mtazamaji wa TBC, ni magari hili likiingizwa katika gari la jeshi la wananchi Tanzania kwa ajili ya kwenda mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo. Kazi hii inaongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo kukamilika kwa ukarabati magari haya kutasaidia usalama na ulinzi katika jiji la Dar es Salaam. Kutoka katika viwanja vya polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, Godfrey Mbuya, TBC.